Kwingineko, Wizara ya Mambo ya Nje imeandaa kikao na familia za Wakenya 30 waliopata ajali ya ndege nchini Ethiopia. Baadhi ya waathiriwa wanasema muda wa miezi 6 kusubiri matokeo ya DNA ni mrefu zaidi. Wengi bado wana maswali ambayo hayajapata majibu.
The end of the interactive session.
Siku 11 baada ya janga la ndege nchini Ethiopia, familia za waliofiwa walifika hapa kwenye ukumbi wa KICC Nairobi kwa minajili ya kujadiliana na serikali na kufahamu mikakati iliyochukuliwa hadi wakati huu, japo huzuni na maswali chungu nzima yapo moyoni.
The biggest thing that I wanted was to bring my wife home. But I'm told I have to wait 6 months. So the only question I had was if our government can ask Ethiopian government to accept assistance.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa masuala ya kigeni Macharia Kamau, jukumu la kufanya uchunguzi wa chembechembe za DNA linasalia na nchi ya Ethiopia, suala ambalo litachelewesha matokeo.
As far as whether the Ethiopian government will let someone take over that entire process, that I doubt. But that is for the Ethiopian government to decide.
Mamake mzazi mwenda zake Cosmas Rogonya, aliyekuwa mgonjwa baada ya kupokea habari ya kuangamia kwa mwanawe, ana ombi la kuruhusiwa kusafiri hadi eneo la Bishoftu ikiwa ni njia pekee itakayomliwaza.
So we are still making arrangements.
Waathiriwa wa mkasa wa ndege uliotokea Ethiopia wanataka serikali kuangazia masuala yanapoibuka, wakingoja matokeo ya chembechembe ya DNA itakayotokea baada ya takriban miezi 6. Alphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.